Mzima wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara. Jina langu ni Sakina Chambulilo, karibu ungana nami. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amepokea taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka 2020 na 2021 pamoja na taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU zilizobainisha mapungufu mbalimbali katika usimamizi wa fedha za umma. Damian Mnyikwa na taarifa kamili.
Katika hafla ya upokeaji wa ripoti hizi iliyofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere, miongoni mwa mambo mengine, amesema deni la serikali ya Tanzania limeongezeka kutoka shilingi trilioni 56.76 mwaka uliopita hadi kufikia shilingi trilioni 64.52 Juni 30 mwaka uliopita, ikiwa ni ongezeko la shilingi trilioni 7.76 sawa na asilimia 13.7. Hata hivyo, amesema kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha deni hili bado ni himilivu.
Tarehe 30 Juni 2021, deni la serikali lilikuwa ni shilingi trilioni 64.52 ikilinganishwa na trilioni 56.76 mwaka uliopita. Hivyo kuna ongezeko la shilingi trilioni 7.76 kwa maana asilimia 13.7. Mheshimiwa Rais, hata hivyo kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kwamba deni hili bado ni himilivu.
Aidha, ripoti hiyo imebaini kuwa kwa miaka mitatu mfululizo mafao ya pensheni ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa sekta ya umma yalizidi mapato yanayotokana na michango kwa mwaka husika, na kwamba pamoja na serikali kuongeza uwezo wa mfuko wa PSSSF hadi kufikia asilimia 30, bado kiwango hicho kiko chini ya asilimia 40 iliyopendekezwa. Katika ripoti hiyo, jiji la Dar es Salaam limepata hati yenye mashaka mbali na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, Musoma, Longido pamoja na vyama vya siasa vya ADC, Chauma, TLP pamoja na CUF.
Hati 999 nilizozitoa, hati zinazoridhisha ni 970 sawa na asilimia 97.1. Hati zenye mashaka ni 19 sawa na asilimia 1.9. Hati mbaya ni 6 sawa na asilimia 0.6. Na nilitoa hati 4 za kushindwa kutoa maoni sawa na asilimia 0.4. Mheshimiwa Rais, ukilinganisha na mwaka jana utaona kuna ongezeko la hati safi na kupungua kwa hati zenye mashaka, hati mbaya na kushindwa kutolea maoni. Mwaka jana hati safi zilikuwa asilimia 89, mwaka huu ni asilimia 97.01. Hii ni hatua nzuri. Niombe maafisa masuhuli waongeze bidii ili kupata hati safi. Mheshimiwa Rais, taasisi zilizopata hati zenye shaka, hati mbaya na zilizoshindwa kutolea maoni ni kama ifuatavyo. Taasisi zilizopata hati zenye mashaka ambayo kushindwa kutoa maoni katika serikali za mitaa ni jiji la Dar es Salaam, jiji la zamani la Dar es Salaam walipata hati yenye mashaka, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Longido hati yenye shaka, halmashauri ya Mlele hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Musoma hati yenye shaka, halmashauri ya Sengerema hati yenye shaka, halmashauri ya Bunda hati mbaya.
Akizungumza baada ya kupokea ripoti hizo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameahidi kuifanyia kazi na kutoa baadhi ya maagizo ikiwemo kurudisha tozo ya shilingi 100 iliyokuwa ikitozwa katika mafuta ya petroli na dizeli hapa nchini.
Bei zimepanda kwa bidhaa nyingi tunazoagiza kutoka nje. Lakini kuna swala la upandaji wa bei za mafuta. Mafuta yamekuwa yakipanda nadhani toka mwaka jana katikati ya mwaka. Mafuta yamekuwa yakipanda. Tukachukua hatua ya kupunguza tozo ndani ya mafuta kwa mara ya kwanza ili kushusha bei ya mafuta kwa wananchi. Lakini mafuta yameendelea kupanda. Waziri akachukua hatua. Kipindi hiki cha pili mafuta yamepanda kwa shilingi 156 kwa lita. Waziri akaona nikitoa shilingi 100 yapande kwa shilingi 56 nitaleta unafuu ndani ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya hakuangalia kwa upana zaidi Kwamba ile ilikuwa tayari iko kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge. Kwa hiyo kulikuwa kuna utata kidogo. Tumekaa kama serikali tumerekebisha. Ile shilingi iliyotoka nimeagiza irudishwe. Na kwamba tathmini tuliyofanya, hata kama ile shilingi tungeitoa kwa mwenendo wa upandaji wa bei ya mafuta duniani, bado isingekuwa na impact, ila tungejikosesha kile ambacho tunakusanya. Kwa hiyo tumeamua shilingi irudishwe, lakini wabunge wenye maeneo yenu, mawaziri mnaosimamia sekta, waambieni wananchi ukweli.
Aidha, amemwagiza Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa kutowaonea aibu watumishi wanaobainika kutumia vibaya fedha za umma.
Hiyo ni kweli kwamba kuna watu walishafariki, walishastaafu, wengine wamefukuzwa kazi, bado mishahara yao iko. Payroll inaonyesha bado wapo na mishahara inalipwa. Lakini mambo ya kutumia fedha kununua vifaa ambavyo havipokelewi kwenye maleja wala haviko kwenye maghala, hili nalo mwende mkalisimamie. Lakini usione shida kufukuza wale unaohakika hawa wameiba. Msiwaonee huruma, waende wakaonje maisha nje. Wakaonje maisha nje. Tuna vijana wengi wanataka hizo nafasi. Kwa anaye haribu fedha za serikali mweke pembeni akaonje maisha nje, chukua mwingine aliye nje weka hapo ndani.
Damian Mnyikwa, Mlimani TV.
Asante sana Damian Mnyikwa kwa taarifa hiyo. Na waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amezindua ripoti ya uwekezaji hapa nchini iliyoandaliwa na Umoja wa Ulaya, ambapo amesema kuwa ripoti hiyo imegusa sekta muhimu za kimataifa. Akrim Kumbata na taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula akizindua ripoti ya uwekezaji iliyoandaliwa na Umoja wa Ulaya amesema kuwa ripoti hiyo iliyoandaliwa kuanzia mwaka 2016 imegusa sekta zote muhimu, hivyo itakuwa na tija.
Ripoti ni nzuri kwa vile imegusa sekta zote ambazo tena ni za kipaumbele, kuanzia kilimo, utalii, madini na kadhalika. Lakini kubwa zaidi, tangu mwaka 2016 hii ripoti imekuwa inaandaliwa, lakini imechukua muda kufuatana kwamba kumekuwa na mabadiliko. Unajua, ukiwa unatengeneza ripoti maana unatafuta takwimu. Sasa kuanzia mwaka 2006 wamekuja mpaka leo, hasa kuonyesha jinsi gani kumekuwa na maboresho ya uwekezaji, yani katika wanaita environment climate, ya kuweza kuwezesha kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Na kama alivyoeleza mwakilishi wa European Union ni kwamba unajua sisi kihistoria, na naibu waziri ameeleza na mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba kihistoria tumekuwa na mahusiano ya karibu sana na European Union, lakini sasa mkazo uko katika kuwa na mahusiano ambayo ya tija, yanayoleta tija katika uchumi. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa amealikwa kuweza kuzindua hii.
Kwa upande wake, naibu waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Exaudi Kigahe amesema kuwa ushirikiano mzuri kati ya Umoja wa Ulaya na Tanzania hususani katika uwekezaji utakuwa na faida kwa Tanzania kupitia ajira.
Umefanyika Tanzania katika maeneo mengi yakiwemo maeneo ya viwanda, kilimo, utalii na kadhalika. Na hii inaonyesha ushirikiano mzuri uliopo kati ya Umoja wa Ulaya lakini na Tanzania. Lakini zaidi ripoti hii inaonyesha jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambapo imeweka mkazo kuweka mazingira bora na wezeshi kwa ajili ya kufanya biashara na uwekezaji hapa nchini. Lakini zaidi kuona kwamba vile vikwazo ambavyo vilikuwa sio vya lazima kwa wawekezaji vinaondolewa ili kuona sasa azma yake kubwa ya kuwa sekta binafsi, private sector, iwe ndiyo inaongoza katika kufikia uchumi tunaotarajia, uchumi wa kati ngazi ya juu ambao utaongozwa na viwanda ambao lakini uwe jumuishi kwa maana ya manufaa ya uwekezaji na biashara zinazofanyika hapa nchini ziweze kugusa maisha ya watu wa kawaida.
Kwa hiyo tunategemea sekta binafsi na hasa kupitia sasa umoja huu wa Ulaya, uwekezaji huu ukawe una manufaa kwa Watanzania wote.
Aidha, David Kihenzile, mbunge wa Mufindi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge, Viwanda, Biashara na Mazingira, amesema kuwa ripoti hiyo ina tija kubwa na muhimu kwa nchi yetu ya Tanzania.
Rais wetu Samia Suluhu Hassan amejikita katika kufungua nchi. Nini maana ya kufungua nchi? Ni kuvutia mitaji, teknolojia katika taifa letu. Taifa letu lina potential nyingi. Umeona kwenye ripoti zimetajwa sekta 11. Kimetajwa kilimo kama sekta kiongozi. Tuna ardhi kubwa yenye rutuba, lakini wananchi kuna maeneo hawana chakula. Tuna ardhi kubwa yenye rutuba, lakini uzalishaji uko chini, mbolea iko juu. Maana ya uwekezaji huu ni kuleta viwanda vya mbolea nchini kwetu. Maana ya uwekezaji huu ni kuongeza tija kwenye kilimo ili mkulima aweze kunufaika.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kampuni ya Tigo Tanzania kwa kushirikiana na Exeva pamoja na Dunia Investment wamezindua huduma ya Dili Pesa ambapo inatarajia kuwapatia Watanzania kipato na mitaji. Tupate taarifa zaidi.
Zindua huduma ya Dili Pesa, ambapo Fabian Fanuel kutoka Tigo amesema kuwa huduma hiyo itaenda kuwasaidia Watanzania kupata kipato na mitaji.
Na ili uweze kucheza Dili Pesa unatakiwa uwe na simu aina yoyote ile. Mara nyingi Tigo Pesa au Tigo kwa ujumla tumekuwa tukijisifu tukisema kwamba sisi ni kampuni ya ubunifu na unaotumia teknolojia ya kisasa. Kupitia Dili Pesa tunaamini kwamba wateja wetu wa Tigo watapata kipato ili ambao kitawasaidia katika matumizi yao ya kila siku, na wengine wataweza kupata na mitaji pia.
Kwa upande wake, Sadiki, mwakilishi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha, amesema kuwa ubunifu unaoletwa na makampuni mbalimbali umeendelea kukuza michezo ya kubahatisha hapa nchini.
Ubunifu ambao huu unakuja kuleta tena chachu nyingine katika mwendelezo wa michezo ya kubahatisha Tanzania. Ni ubunifu ambao tumekuwa tukijaribu kuwahimiza maoperators hasa wale ambao tumeshakuwa tumewa license ili kuweza kuleta michezo ya aina mbalimbali na kufanya uwekezaji katika maeneo haya. Tunaelewa kwamba uwekezaji wa namna hii unahitaji teknolojia ambayo ni muhimu katika maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo tunapata teknolojia mpya, lakini pia katika michezo hii kuna manufaa kadhaa ambayo yanapatikana ikiwemo zile hela kidogo kidogo ambazo zinachangiwa kutokana na washiriki, basi zinaweza zikamfanya mtu akatoka kwenye hatua moja kwenda nyingine, kwa maana kwamba kwa zawadi zile anazoshinda anaweza akajipatia sehemu ya fedha ambazo anaweza akaziingiza katika miradi fulani kwa ajili ya maendeleo yake na kwa taifa kwa jumla.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa ni habari za michezo na burudani. Baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kucheza mechi mbili za kirafiki za kimataifa dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sudan, baadhi ya wadau wa soka wametoa maoni yao kuhusiana na kiwango walichokionyesha wachezaji wa timu hiyo. Agustino Magesa na taarifa zaidi.
Baada ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kukamilisha ratiba ya kalenda ya FIFA kwa kucheza michezo miwili ya kirafiki, mchezo wa kwanza wakipata ushindi dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati wa magoli 3-1 na wa pili dhidi ya Sudan wakitoshana nguvu ya goli 1-1. Mlimani TV imetembelea maeneo ya Kijitonyama, Dar es Salaam na kupata maoni ya baadhi ya wadau wa soka kuhusiana na kiwango kilichoonyeshwa na kikosi hicho. Nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wamewaita wageni wale bado hawakuonyesha uwezo, yani kwamba imefika mahala bora hata kina wao wa humu ndani kwetu kuliko hapa hata waliotoka nje. Kwa hiyo hawajaonyesha ile uwezo wa kivile. Sasa hatujajua teamwork au muda mfupi au imekuwa, lakini bado kiwango chao bado hakijaridhisha.
Kwa sasa timu ya taifa kwa mtazamo wangu inaridhisha, kwa sababu kuna vijana chipukizi walichipukia sasa hivi ambao walio wengi wametokea timu ya vijana ya taifa chini ya miaka 10 na ngapi, chini ya umri wa miaka 20 wale ambao kuna ambao wanachezea nje huko kama.
Kwenye timu ni mdogo sana, na mapungufu haya muda mwingine yanatokana hata viongozi wetu wa michezo au wa timu ile ambao wanaochagua timu ya taifa Wanakuwa hawana chaguo lililokuwa sahihi katika kuongeza nguvu kwenye timu ya taifa.
Katika dira ya michezo kimataifa, hatimaye bara la Afrika limepata timu tano zitakazoliwakilisha kwenye fainali ya kombe la dunia nchini Qatar. Rajabu Musa na mkusanyiko wa habari hizi. Na mtazamaji, habari hizo za michezo ndizo zinazokamilisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa, jina langu ni Sakina Chambulilo. Usichoke kuangalia Mlimani TV.